Ikulu akizungumza hapa.
Tawapa nafasi waandishi kuuliza maswali kutokana na kampeni hii kuelekea miaka 4 tangu Mheshimiwa Rais aliposhika madaraka, na kwa kweli nchi inapendeza hivi sasa, mambo yanakaa vizuri sana. Kuna vitu vingine wengine sisi tuliokuwepo miaka hiyo tunasema tungempata rais huyu miaka hiyo, sasa hivi tuko nchi nyingine kabisa. Zanzibar sio ile ambayo tunaijua sisi ya miaka ile ya zamani. Zanzibar inabadilika sana, Zanzibar inazidi kupendeza, si kwa kuonekana tu, lakini hata kiuchumi. Nilikuwa nafuatilia taarifa moja ya mambo ya fedha, walikuwa wanasema kwamba uchumi wa Zanzibar mwakani utaongezeka zaidi ya hapa. Walikuwa wanazungumzia 6% utaongezeka uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo mambo yetu ni mazuri. Makofi tena kidogo. Tulitaka Mheshimiwa Waziri ukija hapa na hii skrini iwe inafanya kazi vizuri sana. Lakini kutokana na maelezo ya mkurugenzi mkuu wa ZBC, ni vizuri sasa kwa waandishi na wale wengine tukawa tunafuatilia hivyo vipindi ambavyo vitakuwa vinatoka kwa mawaziri na watendaji mbalimbali wakuu wa serikali kuzungumzia utekelezaji wa ilani na maendeleo ya miradi mbalimbali inayohusu sekta zao. Ni wakati sasa pia wa kuwafahamisha wengine vipindi hivyo vitakapoanza kuangalia namna gani Zanzibar ilivyopiga hatua za maendeleo. Sasa kwa kuwa tuko mubashara, tuko live, naambiwa nisimkaribishe Mheshimiwa Waziri mpaka hii screen ikamilike. Ngoja tunatafuta umeme. Sasa wakati huu tukiwa tunasubiri hivyo, vijana wa hamasa, hebu tuhamasishe kidogo basi. Vijana wa hamasa, hamna taka kawimbo kazuri zuri hivi?
Wakurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu, watendaji mbalimbali, wakurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu, mkurugenzi wa shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC ndugu yangu Ramadhani Bukini, ndugu waandishi wa habari, ndugu watendaji mbalimbali ambao jioni ya siku ya leo tumekutana hapa katika viwanja vya Ikulu, habarini za jioni. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, siku ya leo ya tarehe 18 ya mwezi wa 10 wa mwaka 2024, muda huu alasiri, serikali inataka kuhabarisha umma juu ya mambo tofauti ambayo yataendelea kufanyika katika maadhimisho ya kutimia miaka 4 ya serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Pongezi kwake, sote tumpe pongezi. Ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari, kuitamka miaka 4 ni jambo dogo sana. 4 ina herufi tatu tu, lakini tatu ina herufi 4. Ukitamka hivi utaiona ni ndogo zaidi, lakini kwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wake, miaka 4 hii ni kama 400, ni kubwa zaidi. Tukumbuke miaka 4 iliyopita tulimpa kijiti cha kutuongoza Wanazanzibari, lakini kwa lengo moja tu la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wananchi walimpa ridhaa hiyo na kumchagua kwa kura za kishindo. Na tarehe 2 ya mwezi 11 mwaka 2020 tulimkabidhi madaraka ya kiuongozi wa Zanzibar yetu hii, tukiwa ameshatimiza 80%, kwa sababu siku zilizobaki ni chache. Ameshatimiza 80%, amebaki na 20% tu ya uongozi wake katika awamu hii ya 8 katika kipindi chake cha mwanzo. Mengi ameshayafanya. Haya ambayo ameshayafanya ni wajibu tukaenda tukawaeleza wananchi, lakini ni wajibu wa wananchi kuyajua, lakini ni wajibu ya wananchi kueleza, lakini ni wajibu sasa tukapata maoni halisi ya wananchi juu ya uongozi ambao umefanywa ndani ya miaka 4. Waheshimiwa waandishi wa habari, tuna mambo tofauti ambayo tutayafanya katika maadhimisho hayo ya miaka 4 kama ambavyo ZBC walivyoyaeleza. Tutatumia habari zaidi kufikisha ujumbe kwa wananchi nini serikali imefanya, lakini tutatumia habari zaidi wanahabari kwa niaba ya wananchi kuiuliza serikali nini imefanya, lakini tutaitumia tasnia ya habari kuwaonesha wananchi ambao serikali imefanya. Kwa hivyo serikali ya awamu ya 8 katika kipindi hichi cha miaka 4 inajikita zaidi kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini habari yenyewe ni ile habari muonekano, kwa maana television. Katika ambao tutayafanya, mosi, tutarudua miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo miradi hii imefanywa ndani ya kipindi cha miaka 4. Lakini pili, tutazungumza na makundi mbalimbali kupitia makongamano, mikutano ya hadhara, lakini vile vile kuwafata wananchi kwenye sehemu zao na kuwaeleza nini serikali yao imefanya. Kwa hivyo tutatumia mikutano, tutatumia mikongamano, tutawafata walipo ili kuwaeleza nini serikali imefanya. Lakini tatu, serikali kupitia wizara za kisekta, sekta moja moja itaeleza mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka 4 kupitia tasnia ya habari, kupitia television, kupitia redio, ana kwa ana tutawaeleza wananchi nini serikali yao imefanya. Lakini nne, serikali za wilaya na mitaa zitashuka chini kwa wananchi kuwaeleza ambazo serikali hizi nini zimefanya, kwa maana kuwaonyesha wananchi na kuwaeleza wananchi ambayo yamefanywa kupitia wilaya zao, kupitia mikoa yao. Na hizi nyingi huwa zinaibuliwa huko huko kwenye mikoa na wilaya zao. Na tumtegemee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kushuka huko kwenye wilaya zetu, majimbo zetu, wadi zetu, kuwaeleza wananchi serikali imefanyia haya. Kwa hivyo ndani ya miaka 4 hii kuna utofauti, tunaadhimisha kiutofauti zaidi. Tuliadhimisha mwaka wa kwanza kwa aina yake, tumeadhimisha mwaka kutumia miaka 2 kwa aina yake, tutaidhinisha kwa miaka 3 kwa aina yake, miaka 4 tunaenda kuidhinisha nayo kuadhimisha kwa aina yake. Mitano msiseme ni zaidi ya maadhimisho. Tegeni sikio, Mungu atupe hai, tusubiri mitano, ni zaidi ya maadhimisho. Ndugu waandishi wa habari, katika miradi ambayo tutatembelea ndani ya kipindi hichi cha maadhimisho, iko miradi mbalimbali, iko miradi ya sekta ya miundombinu na mawasiliano, ziko barabara mbalimbali tutakwenda kuzifungua na wala hatuziwekea mijiwe ya msingi. Ziko shule mbalimbali tutakwenda kuzifungua. Lakini sekta ya utalii, iko hoteli mbalimbali tutakwenda kuonyesha kwa wananchi uwekezaji ambao serikali umeuweka kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi. Lakini vile vile rais huyo ana chama chake, atarudi kwa chama chake, ataendelea kurudi kwa chama chake na kuwaeleza wale ambao wamempa ridhaa nini aliwafanyia katika kipindi chake cha miaka 4. Kwa hivyo tutakuwa tuna mikutano ya hadhara ambayo itakijikita zaidi kwenye chama chake ambao Mheshimiwa Rais anatoka. Lakini vile vile yako mengi zaidi, tegeni sikio kupitia ratiba ambayo tutaitoa siku ya leo usiku wa manane. Kesho ratiba mtaiona mwili muweze kujionea. Tunatoa usiku wa manane kwa kusudia maalum. Kwa hivyo tegeni sikio usiku wa manane leo mtaiona ratiba ambayo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambayo atakwenda kuzindua miradi ya maendeleo. Mwisho, shughuli yetu hii kama nilivyosema itakuwa kipekee. Itakuwa ina taratibu ya kipekee kwa maana muonekano wake, itakuwa ina taratibu ya kipekee mjumuiko wake, itakuwa ina taratibu ya kipekee mahudhurio yake, lakini itakuwa na taratibu ya kipekee maandalizi yake. Tuna nembo maalum ambayo tutaitumia katika maadhimisho haya ya miaka 4. Tumegawa katika makundi mawili maadhimisho haya. Iko juma la mwanzo ambalo tutalifungua na kulifunga, lakini yataendelea majuma mengine matatu ambayo yataendelea kivitendo. Na baadaye, baada ya kumaliza haya majuma matatu, Mheshimiwa Rais atarudi tena kwa ajili sasa ya kufunga kampeni nzima. Kwa hivyo kampeni hii itakwenda kimajuma, lakini mwisho itafungwa kimwezi kama ambavyo tumeeleza awali. Tunaifungua tarehe 21 kwa maana kampeni siku ya Jumatatu, lakini tutaifunga tarehe 16 ya mwezi wa 11, na tutaifunga kwa aina ya kipekee kama ilivyoelezwa. Tegeni shikio upekee upi ambao tutafunga kampeni hii. Basi nitamke kwa kuwa tayari sasa kuzindua nembo maalum ambayo itatumika katika uharabishaji wa habari, katika utoaji wa habari. Angalizo, angalizo, waandishi wa habari, makundi, serikali, taasisi za serikali, mnapotaka kuhabarisha habari za Mheshimiwa Rais kupitia miaka 4 hii, chonde chonde tumieni nembo rasmi ya serikali ambayo tutaizindua muda mchache ujao.
Haya.
Basi nitamke kwamba nembo maalum itayotumika katika sherehe, kampeni na maadhimisho ya miaka 4 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika uongozi wake wa serikali ya awamu ya 8 nimeizindua rasmi.
Haya, hiyo ndiyo nembo rasmi, ndugu waandishi, na kama alivyosisitiza Mheshimiwa Waziri, chonde chonde mnapotaka kutoa habari zozote kuhusiana na kampeni hii, nembo rasmi ni hii. Sawa sawa, eh? Haya, najua kuna deadline za kupeleka habari. Basi tulisema tukimaliza hili swala la kuzinduliwa kwa nembo, na Mheshimiwa Waziri amesha tuzindulia nembo hii, maswali, hoja. Kuna maswali? Waandishi lazima mtakuwa na maswali. Waandishi hamna maswali? Mimi nitachagua yote aje aulize swali.